Matukio ya Mpeketoni yamezua hisia tofauti baina ya Wakenya, haswa viongozi, huku wakitupiana lawama za chanzo cha matukio hayo. Baadhi ya viongozi nao wamesema kuwa hakuna mikutano ya kisiasa itakayofanyika mjini Naivasha. Wamesema hayo katika hafla ya kuletwa kwa mwili wa mmoja wa waathiriwa wa Mpeketoni huko Naivasha. Nicholas Wambua ana maelezo zaidi.
Hatua ya serikali kupiga marufuku hadhira za kisiasa na mikutano ya kikabila mjini Naivasha imetokana na hofu ya taharuki iliyotanda eneo hilo baada ya vijikaratasi vya vitisho kupatikana. Msimamo huu wa serikali ulitolewa na kamati ya usalama ya Naivasha.
We will not allow our security agents any more political gatherings in Naivasha or even tribal gatherings, unless it is a gathering of all communities of Naivasha together with their leaders.
Walisema hayo wakati ambapo maiti Nicholas Mwangi ambaye aliuawa eneo la Mpeketoni kuwasilishwa eneo hilo kwa mazishi na wenyeji kuomba kujitenga na chuki na badala yake kutangamana.
Mtu asiambiwe Naivasha hamna amani yoyote. Rumors ambayo kwamba inaendelea ni jambo la urongo. Sisi tungekuwa tushapata habari, lakini hamna kitu kama hiyo. Kwa hivyo watu wasiondoke, na wageni watalii tunawalika Naivasha.
Katika mantiki hii, viongozi kutoka kaunti ya Embu wamesema kuwa hawataruhusu mwanasiasa yeyote kuandaa mikutano ya kisiasa au kutoa matamshi yanayoweza kuhatarisha umoja na utangamano wa wenyeji.
We need to push Kenya forward, and the only way we can do that is by toning down our political language, by preaching unity.
Kupitia taarifa kwa vyombo vya habari, kiongozi walio wengi bungeni Aden Duale pamoja na mwenzake Kithure Kindiki wamemtaka kinara wa CORD Raila Odinga kumwomba rais kwa heshima kufanya mazungumzo naye badala ya kumtisha, msimamo ambao umeungwa mkono na baadhi ya wanajubilii.
Just because we have freedom of speech does not mean you have freedom to insult. Just because you have freedom to gather does not mean you have freedom to incite and to misuse poor Kenyans.
Wakati huo huo, mgawanyiko baina ya wana CORD unazidi kupanuka huku baadhi wakijitenga na msimamo wa Raila Odinga.
Hatuna wasiwasi na vilevile hatuwezi kutishwa, kwa sababu tunaongea kwa niaba ya wengi ya Wakenya.
Wanaopinga wanasema mazungumzo tu hayatoshi kusuluhisha shida za Wakenya. Nicholas Wambua, KTN Leo Wikendi.